Fike utoe salamu za dayosisi yako, za kanisa lako kwa kifupi. Karibu baba yetu.
Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, Shoo, mababa maaskofu, wachungaji wote mlioko hapa, mpendwa sana mama yetu uliyetanguliwa na mpendwa wako. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tumekuja kumsindikiza huyu baba yetu mpendwa katika makao ya milele. Ni baba yetu wa eneo hili hili ambapo sisi tunatoa huduma mara kwa mara. Mimi ni paroko wa parokia ya Mpirini hapa juu. Kwa hiyo hapa tunapita sana kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo za imani yetu, tunakuja, tuko vizuri, tunatembea pamoja kwa kweli. Sisi wote tumekombolewa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hilo tunaliheshimu sana. Hakuna utengano wote kati yetu, ameshatuunganisha kwa ile damu yake takatifu na tuko kaka na dada. Ingekuwa ni jambo la kusikitisha kama tungefika kumsindikiza baba yetu. Baba Askofu, tumekuja kutoa pole. Kama Baba Askofu Mkuu alivyosema, amelala katika Bwana, amelala vizuri, amemaliza matendo yote mema aliyotenda hapa yanamfuata huko aliko. Tunafundishwa katika maadili kwamba matendo yote tunayotenda mema yatatufuata popote tutakapokwenda. Na baba yetu mpendwa, hayo anayosema tangu akiwa kijana, tangu akiwa baba wa makamu mpaka sasa hivi, hayo yote yanamfuata katika makao ya milele. Sisi tunamwombea heri ili awe mwombezi wake huko. Tumefuatana na mapadri wengi wengi hapa, na nilikuwa namuomba Vika General kama ataruhusiwa aseme neno kwa niaba ya jimbo, wakati ambapo mimi ningependa tu nikampe tu mama yetu mpendwa pole pamoja na katibu, kama utaniruhusu Baba Askofu. Vika General, naomba ufike hapa.
Asante Mhashamu Baba Askofu, nashukuru sana. Namruhusu kabisa Vicar General aweze kufika na kusema hilo neno kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu. Karibu sana Vicar General Baba Mantinga.
Asante sana Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa, Taifa la Mungu katika kusanyiko hili takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama kwa niaba ya Umoja wa Makanisa Kilimanjaro, ambapo muasisi alikuwa ni huyu Baba Askofu Dr. Erasto Kweka, na tangu ameanzisha jambo hilo akiwa kama mwenyekiti wetu wa kwanza, basi tumeendelea hivyo hivyo na ule umoja wetu, tunakaa pamoja, tunasali pamoja, na hasa siku za Pentekoste tunakuwa na kusanyiko kubwa kabisa, kongamano la umoja wa makanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake kwa sababu ya uanzilishi wake, na alikuwa mwenyekiti wetu wa kwanza. Mwenyekiti wa sasa hivi ni Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, ambaye ndiye aliyozungumza hapa, ambapo pia nimemwakilisha katika salamu hizo za Umoja wa Makanisa pamoja na salamu za jimbo. Tunawapa poleni sana kwa kuondokewa na huyu mpendwa wenu. Tumefuatana mapadri, naomba wasimame, tulioko hapa, tumekuja kwa pamoja.
Wako huku. Basi tumekuja kwa kweli kuungana na ninyi, kama nilivyosema Baba Askofu, Kristo ametuunganisha kwa pamoja. Tunaomba tuendelee kukaa kwa umoja, kwa upendo na tushirikiane katika mambo yote yale muhimu ambayo yanahusu jamii. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunashukuru sana Vicar General Baba Machika. Asante Baba Askofu kwa salamu hizo kutoka Kanisa Katoliki.